Kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari, tuko tayari. Ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi.
Ndio.
Vita ya jihadi haina maneno mengi, ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele.
Yes.
Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno. Hii ni vita ya jihadi, yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Hiyo vita ni vita ya jihadi, yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Ndio.
Walisema mnakuja geto, semaje?
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa hapana.
Yaani mlichokimbia kule.
Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Nani wenu?
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Kabisa. Haiwezekani.
Hamwezi kuishi bila wao.
Ni upweke tu, hamna kingine, upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke, na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tuko wanyonge, kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo, si viazi,
Kwa hiyo mnaamini
Ndio.
maisha yataenda.
kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa nacho?
Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu, na ndio tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu, hakuna sababu nyingine yote.
Ndio.
Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe, ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu, baada ya kukagua huu uwanja, mkupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni, tumekuja kumtapisha hapa, hiyo pointi yetu moja hapa hapa, hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi.
Ndio.
Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapa.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana, anayekufa anajulikana.
Kama
Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwa bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli?
Ni kama hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Kila mwana Yanga amepata raha. Hawajapendezwa?
Ni kama nyie mkampapasi kwamba wamenuna.
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wa nani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni.
Ndio.
Hapa hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni, ipo kama reli.
Ndio.
Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah, viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu hapa, burudani itapatikana. Na ninawahakikishia hapa hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kasia kwa mtu kachomoka hapa. Thubutu. So wanatujua, kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka.
Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini. Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa neno lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu.
Uwanja wenu.
Hasa na kwaje, si unacheza hapa nao wanacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi.
Sheikh, watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
huyo
Watupeleka mbali.
Hapa tu.
manusura kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue kana sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo naye. Nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama hali ya Chamazi kupunguziwa mtu taa.
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Nasema Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguzwa karibia goli.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, nisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Mpe GSM anywe.
Nisikia kulia yani.
Mechi mbili tu mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Yaani kwa dereva trekta.
Mlikuwa mwenei. Mlikuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapa unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi iko Tanga. Sio mechi iko Dar es Salaam. Tumeteseka sana. Uongo nani? Kweli.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anatarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda.
Dube mwenyewe kasema kichwa kinamuuma.
Ile nyimbo zilimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wewe wezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi
Ndio maana mleka plaster.
Si usalama
hapa.
Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana mleka plaster.
unasema kwenye kamera.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nataka kulia ndugu yangu.
Usilie, afu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.